Haleluya. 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 Yesu nakupenda. Nakupenda. Ewe Yesu nakupenda. Nakupenda. Wastahili utukufu wote, wastahili Mwokozi wewe wastahili utukufu na heshima zote wastahili. Haleluya, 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 Jehova, haleluya. Nakuhitaji, nakuhita, twakuhitaji Yesu, twakuhitaji kila saa, kila siku, twakuhitaji. Haleluya, usifiwe Bwana, utukuzwe Mungu, Mungu wa miungu yote, muweza uliyeketi pa utukufu wote, uketie mahali palipoinuka patakatifu. Baba, asante, naomba rehema na neema kwa ajili yangu na kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya kanisa. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Mungu wa rehema, ukatusamehe, ukatusamehe, ukatuoshe kwa damu yako, ukatutazame kwa huruma zako, na damu yako ikatufutie hatia na hukumu zote zilizosimama zinazotufuatilia. Nasi Baba, asubuhi tena katika siku hii njema, ukaruhusu baraka zako, fadhili zako na uweza wako na nguvu katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya ukuu wako, utukufu wako na mamlaka yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo, na nguvu yake Roho Mtakatifu ikujaze katika kulisikiliza neno lake takatifu Mungu Baba, na kulielewa, na matendo yako yakaendane na neno hilo, njia zako zikaendane na neno hilo, fikira zako zikaendane na neno lake, sasa na wakati wote. Msaada wetu katika yeye aliyeziumba mbingu na nchi, asiyeuacha mguu wako usogezwe, asiyesinzia, asiyelala. Mungu atuchungae asubuhi, mchana, jioni na usiku. Yeye ni Mungu aliye karibu, ambaye anasema usiogope, na anasema niite, nitaitika. Anasema nikaribieni, alafu anasema naye atatukaribia. Anasema tumtafute, naye anapatikana. Tukimtafuta Ataonekana kwetu, atakuwa pamoja nasi. Tuendelee kumtafuta asubuhi, tumtafute mchana, tumtafute jioni, tumtafute usiku. Yeye yupo, anapatikana na analo kusudi jema katika jina la Yesu. Baba, asante kwa upendo huu na uweza wako huu, tuongoze na kutuwezesha kwa uweza wako na kwa utukufu wa jina lako sasa na wakati wote, katika jina la Yesu Kristo, amina. Karibu sana, tuingie kwenye neno la Mungu katika sura ya 66 ya Isaya. Isaya 66, Isaya 66, ngoja nianzie mstari wa kwanza, tutautazama sana mstari ule wa pili. Isaya 66:1, Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuwekea miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Huyo ni Mungu anauliza. Twende mstari wa pili. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini sikiliza mstari huu sasa. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye muangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu, atetemekae asikiapo neno langu. Haleluya. Ujumbe huu au hapa tunaweza kuona mtu anayetazamwa na Mungu, mtu ambaye anaangaliwa na Mungu ni yupi? Mtu anayetazamwa na Mungu, mtu ambaye Mungu jicho lake lipo kwake kwa asilimia kubwa, kwa haraka. Biblia imetuwekea wazi kabisa, wazi kabisa katika Isaya 66 mstari huu wa pili. Na Mungu katika sura hii anasema, Bwana asema hivi, yeye Mungu asema kwamba kiti chake cha enzi kipo mbinguni. Anasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pake pa kuwekea miguu yake. Mbinguni ndipo penye kiti chake cha enzi, duniani ameweka miguu yake. Kienda kwenye Efeso anasema vitu vyote ameviweka chini ya miguu ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo aliikanyaga dunia hii. Yesu Mungu aliingia katika dunia hii, akatembea katika dunia hii. Anasema mbingu ni mahali pake pa kiti chake cha enzi na dunia ni mahali pake pa kuwekea miguu yake. Kwa hiyo mbinguni yako makao yake, ndipo alipo na kiti chake cha enzi. Kuna kiti cha hukumu, kuna kiti cha rehema. Ameweka kiti chake hapo kwenye mbingu zake. Alafu anaendelea anauliza, tutamjengea wapi au tutamtengenezea wapi au tutamfanyia wapi jengo zuri sana, maskani nzuri sana, ili apate kukaa? Ni wapi tunaweza tukamjengea mahali? Ni wapi tunaweza tukamtengenezea mahali akakaa katika dunia hii? Hakuna mahali popote tunapoweza kumjengea Mungu akakaa, ambapo yeye amepachagua mwenyewe zaidi ya moyo wetu au moyoni mwetu. Ndio sababu ukisoma kwenye Agano Jipya anasema kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu, ninyi ni nyumba ya Roho. Roho Mtakatifu anataka kukaa hapo. Mungu anakaa ndani ya watu, hakai mahali penginepo. Anapokaa anakaa ndani ya mioyo ya watu. Katika Agano Jipya, Agano Jipya linathibitisha hekalu pekee analokaa ni ndani yetu. Ndani yetu ndipo ambapo ni hekalu ambalo yeye anaketi, Roho wake anakaa ili afanye yote yanayotakiwa kufanya, ili aweze kutembea na sisi, ili aweze kukaa na sisi. Yeye amechagua, anaona panapoweza kumfaa ni katika mioyo yetu, ni ndani yetu. Kwa hiyo tunaweza kumtafuta Mungu na kumuita Mungu ili aweze kukaa ndani yetu, na yeye atakuja. Kwa anasema sina mahali ambapo au hatuna mahali ambapo tunaweza tukamtengenezea akapafurahia na kukaa zaidi ya ndani yetu, katika mioyo yetu. Hapo ndipo tunaweza kumtengenezea Mungu. Hapo ndipo tunaweza kumwandalia Bwana Yesu Roho Mtakatifu. Hapo ndipo tunaweza kumtengenezea, kumwandalia, alafu akakaa hapo. Hapo peke yake ndipo ambapo yeye anasema anapakaa na amepapenda na anahitaji pawe patakatifu ndani yetu, fikra zetu na mioyo yetu. Bwana apewe sifa sana. Na ukiendelea anasema maana mkono wangu ndio ulioumba hivi vyote. Vyote ameviumba yeye. Vyote ameviumba yeye. Miti, milima, mabonde, mito mizuri, bahari, vitu vyote vinavyopendeza, almasi, madini yote, kila kitu, wanyama, ndege wazuri, kila kitu ameumba yeye. Kasoro mambo mabaya hakuyaumba, lakini vyote ameviumba yeye. Na ndipo anasema hakuna alichokipa thamani zaidi ya mwanadamu, mwanadamu aliyekombolewa kwa damu ya Yesu, mwanadamu aliyekombolewa kwa damu ya Yesu. Huyu ni wa thamani kubwa mbele zake, ambaye amechagua kuweka makao ndani yake, atembee naye, aishi naye. Haya, anasema kwa hiyo vyote ameviumba kwa mkono wake, vitu vyote vimeumbwa kwa mkono wa Bwana. Kwa hiyo tuna cha kujivunia sana kwa wale wamwaminio Yesu Kristo kwamba vitu vyote ni vya Baba yetu. Anga ni la Baba yetu, ardhi ni ya Baba yetu Mungu wetu, miti na vyote. Kwa hiyo tuna mamlaka ya kuviamuru na kusema tunavihitaji, tunavimiliki, tunavitawala, vituzalie, kwa sababu ameviumba Baba yetu, ni vya Mungu wetu, na kumpinga shetani asiweze kuvitumia au kutunyang'anya. Alafu ndipo sasa anaendelea anasema, lakini mtu huyu, lakini mtu huyu, haleluya, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, au kwa Kiswahili kingine nitakayemtazama, au nitakayetembea naye. Ni mtu wa namna hii. Mtu huyu ndiye nitamwangalia. Ni mtu yule ambaye analisikia neno la Mungu. Akishalisikia anasikia kutetemeka ndani yake, anajaa hofu ya Mungu. Hofu iliyo nzuri ni hofu ya kimungu, si kuhofu vibaya, ila ni ile kutetemeka kwa ndani. Maana yake kulipokea lile neno katika mtazamo wa rohoni zaidi, kulipokea neno la Mungu unalolisikia sasa. Niliposoma hapo unalipokea. Unapofungua YouTube channel yako unakutana na ujumbe wa neno la Mungu, unakutana na mtumishi wa Mungu amepewa neno. Unapolisikia, manake inakupasa kusikia ndani yako kutetemeka, kujaa hofu ya Mungu. Sasa kuna watu wamechukulia kawaida kawaida ibada, kawaida kawaida kusoma Biblia, wamechukulia kawaida kawaida sana. Watu wengi wamechukulia, wanaishi kawaida, wanachukulia Biblia kama kawaida, yani hawaichukulii kwa uzito, kwa kutetemeka, na kwamba ni sauti ya Mungu. Unajua, chochote kilicho cha Mungu lazima tukichukue kwa uangalifu mkubwa, kwa makini sana, kwa kutetemeka ndani yetu, tujazwe hofu ya Mungu. Kwa Mungu mwenyewe anasema atakayemwangalia ni mtu wa namna hii, mtu ambaye akilisikia neno lake huko ndani yake anatetemeka. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge. Mtu aliye mnyonge manake ni mtu sasa. Unyonge tuchukulie kama mpole, mpole, si unyonge mbaya, sababu kuna unyonge mbaya. Ule unyonge manake niseme ule utaratibu au ile tabia ya utulivu, utulivu mbele za Mungu katika kufanya ibada, katika kulisikiliza neno lake, katika kuwasikia watumishi wake, utulivu, unyenyekevu wa moyoni. Anasema aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Mtu anayetazamwa naye ni mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Roho iliyopondeka, imepondeka si kupondeka vibaya, imepondeka kwa maana ya Kusarenda kabisa kwa Yesu, kwa maana ya kujiachilia kabisa kabisa, labda tutumie Kiswahili hicho, kujiachilia kabisa kabisa, kwamba sina kingine wala lingine, sijui vinginevyo, ila wewe peke yako Bwana. Nimekimbilia kwako, ninatazama kwako, maisha yangu ni wewe, kila kitu changu ni wewe, sina mwingine, sina vinginevyo ninavyoweza kufanya, ila peke yako Bwana, peke yako Bwana. Oh, kila kitu nilicho nacho, akili, nguvu, fedha, mali, uwezo, utajiri au hali yoyote ile, kwamba Yesu wewe ni mkuu, kwamba hali yoyote hata kama ni hali duni, kwamba bado hujafanikiwa, bado hiyo uonyeshe kutetemeka mbele za Bwana, hofu mbele za Bwana, kutulia mbele za Bwana, kwenda kwa unyenyekevu mbele zake aliye mtakatifu. Hili ni jambo linalompendeza Mungu mno mno, kiasi kwamba anasema atayaruhusu macho yake kututazama, atuangalie, awe karibu na sisi. Na Mungu akikutazama, Mungu akikutazama, lazima kuna mambo makubwa yatakayofanyika. Kuna ulinzi wa kutosha tayari, kunakuwa na usalama wa kutosha, kunakuwa na baraka za kutosha, kunakuwa na kukumbukwa. Ni rahisi mno. Fikiri mtoto ambaye saa zote macho ya wazazi yanamtazama, yuko salama. Likitokea lolote lile, wanagundua, wako haraka, watamsaidia, watafanya njia, watafanya jambo ili waweze kumsaidia. Baba ndiye Mungu wetu, ndiye atuchungaye, na hivyo anasema yeye anahitaji kututazama, lakini anaonyesha sifa za mtu ambaye au vigezo vya mtu ambaye atatazamwa na Mungu, vigezo vya Mungu ambavyo vitamfanya atutazame, na sisi vigezo vinavyotufanya tuweze kutazamwa na Mungu, kuangaliwa na Mungu ni hivi, amevitaja hapo: mtu mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno la, atetemekae. Anatetemeka, si kutetemekea vitu vya dunia, sio kutetemekea watu, sio kutetemekea fedha, kwa sababu kuna watu kutetemeka kwao wanatetemekea mabosi wao, wanatetemekea watawala wa dunia, wanatetemeka kiasi kwamba hata wakiambiwa wakaue wanaua, hata wakiambiwa fanya chochote wanafanya. Huo sio unyenyekevu na kutetemeka nako kupendezwa nako Mungu, ila ni kule kumtetemekea yeye, kumtii yeye, kumsikia yeye. Na unataka Mungu akutazame, basi chukua hayo hapo. Ni kazi ambayo unaweza ukasema sio mambo mengi, ni mambo machache tu. Anasema habari ya unyenyekevu, habari ya kutetemeka mbele zake, mtu aliye mnyonge, nyonge manake ni upole mbele zake, ametulia mbele zake, anasikiliza kwa baba yake, ana utii mbele za baba yake, tabia ya utii, tabia ya unyenyekevu mbele za Bwana Mungu wetu. Hiyo inampendeza mno na hiyo inamsababisha atutazame. Kwa hiyo unataka kutazamwa na Mungu, kuangaliwa na Mungu, Mungu awe karibu nawe, lazima tulitetemekee neno lake, kwa sababu neno lake ni sauti yake. Neno lake lina nguvu, li hai. Neno lake ndio kila kitu katika maisha yetu hapa duniani. Neno lake ameliachilia ili liweze kuponya. Amesema ulituma neno lake ili lipate kuwatoa au kuwaokoa watu wake katika maangamizo, liwatoe katika uharibifu. Ulituma neno lake, ameliachilia neno lake, analiachilia neno lake ili liendelee huko na huko, na anasema atalituma nalo halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yake yote aliyoliambia au aliyolituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema hivyo ni kwa sababu anataka hilo neno litufuatilie, hilo neno lipate kutusaidia, hilo neno lipate kutupigania. Haleluya. Nisome Isaya 55 mstari wa 11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma, nalo litafanikiwa. Kwa hiyo neno la Mungu litatufanikisha, litafanikisha, litafanya yale liliyoambiwa lifanye. Neno la Mungu ni hai. Neno la Mungu ni uweza wake, ni nguvu zake, ni roho wake, neno lake. Kwa hiyo hilo linatakiwa kututimizia, kutufanyia, kututetea. Lenyewe ni upanga, lenyewe ni moto, lenyewe ni nyundo ya kuvunja vunja, lenyewe li hai, lina uhai, linatupa uhai wa kuendelea na safari, neno lake. Kwa hiyo tukilitetemekea, lenyewe linatupigania. Tusipoliheshimu, tusipolitetemekea, basi linatuona kwamba sisi tunaweza, tunajua, tuna nguvu, tuna uwezo, hatuna haja. Na kama hatuna haja, basi lenyewe linakaa mbali nasi, linakaa mbali na sisi. Tunahitaji kuwa karibu sana neno la Mungu, tunahitaji kulitetemekea sana neno la Mungu, kuliheshimu sana neno la Mungu. Hata maneno machache au mstari mmoja wa Biblia lazima tutetemeke mbele zake sana. Mungu asema mtu atakayemwangalia ni huyu, atakayetazamwa na Baba ni huyu, ni yule anayelisikia neno lake akatetemeka mbele zake, akatetemeka mbele za Mungu. Unapolisikia neno la Mungu ukiwa kanisani, ukiwa kwenye TV, ukiwa kwenye YouTube channel, ukiwa popote pale, hata barabarani, unapolisikia neno hilo la Mungu, unapomkuta mhubiri anahubiri sokoni, barabarani, pembeni, unamwona kama mjinga. Ukilisikia kama ni neno la Mungu analihubiri popote na anahubiri kweli neno, lazima utetemeke mbele za Mungu. Heshimu, tii, ogopa, kwa sababu ukilidharau neno la Mungu umekwisha maisha yako. Basi ukilidharau neno la Mungu na lenyewe litakupita. Likikupita, maana yake dunia ambayo itakunjwa kama karatasi, nao utakunjwa ndani yake. Lenyewe alipitagi, yani aliishi, yani aliwezi kuangamia, lipo hai tu siku zote. Litafute neno, kaa ndani ya neno. Mungu ana watu wanaowatazama kwa karibu. Ni watu hawa amewasema hapa katika Isaya 66 mstari wa pili, ukienda kwenye mstari ule wa B, lakini mtu huyu ndiye nitakaye muangalia, lakini mtu huyu ndiye nitakaye muangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Mambo matatu: mtu mnyonge, alafu mwenye roho iliyopondeka, alafu atetemekae asikiapo neno langu. Sifa hizo tatu muhimu ndizo Baba wa mbinguni anazitazama ndani yetu ili apate kutuangalia. Kiomba, e Bwana nitazame na mimi, e Bwana nami nipiganie, e Bwana nikumbuke. Je, sifa hizo unazo? Vigezo hivyo vipo? Umevitimiza? Tukitimiza vigezo hivyo, Mungu mwenyewe aliyesema atatuangalia, atatuangalia. Akituangalia tunaponywa, tunabarikiwa, tutasaidiwa, tutawezeshwa, tutafanikishwa katika mambo yote. Jina lake litukuzwe sana. Zaburi ya 34:18. Zaburi ya 34 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Bwana Mungu yu karibu na wao waliovunjika, mioyo iliyovunjika, kwa maana si ya kuvunjika vibaya, kwa maana imevunjika, inahitaji kujengwa, kuumbwa, kutengenezwa, inahitaji kujazwa neno. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu. Anasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Maanake ni watu, inawezekana amepita kwenye changamoto, amepita pagumu kwenye mateso, alafu akili zake, moyo wake wote amenyenyekea kwa Baba, amenyenyekea kwa Yesu. Yesu wewe nihurumie. Au ni mtu ambaye ametenda madhambi maovu, ametenda maovu, alafu amefika mahali anasema, oh Baba, nimegundua nimepotea, nimepotea, ninaomba nirehemu, ninaomba nitakase. Inatoka ndani ya moyo, sio inatoka kinywani, sio inatoka tu kwenye mwili kwa nje, lakini inatoka ndani, kwamba anamaanisha uko ndani kweli, Baba nimepotea njia. Bwana Yesu, wewe ndiye mchungaji, nami Baba ni kama kondoo aliyepotea, niko porini, niko pagumu, niko kwenye shida, niko kwenye taabu, nina hali ngumu kiroho au kiuchumi. Kuna mambo yananipa msukosuko mbalimbali, Kwa hiyo mtu huyu ndani yake anasikia kunyenyekea mbele za Baba, anasikia kutubu, na Mungu anafurahishwa na watu wanaotubu, wanaotubu ili wamrejee Baba. Kwa anapendezwa na watu wa namna hii. Tunapomaliza mwaka, tunapoenda kuanza mwaka, vikwa na roho huyu, roho ya unyenyekevu, roho iliyo ya kupondeka, kuvunjika kwa ndani, kwamba Baba, niweke wewe upendavyo, uniumbe wewe tena kwa upya, unifanyie kwa upya tena ndani yangu, uniumbie kitu kipya ndani yangu tena. Ninaomba kujazwa tena. Hata kama umejaa vitu vyote, umejaa mali, umejaa fedha, lakini mnyenyekevu, unanyenyekea mbele zake, unaonyesha kutoka ndani ya moyo wako, hakika Yesu nakuhitaji, kwa sababu wewe ni mambo yote katika vyote, pasipo wewe siwezi chochote, ni neema yako nahitaji. Kwa hiyo anawaangalia, Mungu yuko karibu, anasema yeye ni Mungu yuko karibu na watu wenye tabia hii ya unyenyekevu, ya kutetemeka mbele zake, mioyo yao ina mbele zake inavunjika, kwa kuvunjika kwa maana ya kufunguka ili kulipokea neno. Inavunjika, yani inafunguka, inaachia nafasi ya neno la Mungu liingie, litengeneze, lifanye, liweke mambo sawa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anasema kuna watu ambao yeye anawatazama ni watu wa namna hiyo. Kama anataka kuangaliwa na Mungu, kukaribiwa na Mungu, basi ni kwa namna hiyo. Zaburi ya 119 na mstari wa 120. Zaburi ya 119 mstari wa 120. 119 mstari wa 120. Mwili wangu unatetemeka kwa kukucha wewe, nami ninaziogopa hukumu zako. Mwili wake anasema unatetemeka kwa sababu ya kumcha Bwana, kwa sababu ya kufanya ibada, kwamba anapoenda kufanya ibada mwili unatetemeka, mwili unatetemeka. Unatetemeka kwa sababu anajua uweza wa Baba wa mbinguni, anajua ukuu na utukufu wa Mungu aliye mkuu, anamfahamu, anaona hakuna kingine. Kwa anatetemeka mbele za Bwana. Anasema mwili wangu unatetemeka kwa kukucha wewe, nami ninaziogopa hukumu zako. Hapa anasema kwa namna hiyo, kama kweli mwili unatetemeka mbele za Baba, unasikia kutetemeka mpaka huko ndani, kwa sababu ya ukuu na uweza na upendo na neema ya Bwana Yesu Kristo, Mungu anakuwa karibu sana na wewe, atakuwa karibu na wewe akikutazama, atakuangalia. Maana yake atatuhudumia kwa karibu, maana yake atatusaidia kwa karibu, wala hataacha. Endelea kutetemeka, kunyenyekea, kumkaribia Bwana. Karibieni Mungu naye atawakaribia. Pingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya. Kwa hiyo anasema hata mwili unatetemeka unapoingia kuabudu. Je, wewe unatetemeka unapoingia kanisani, ibadani, mahali ambapo Yesu Kristo anaabudiwa, mahali ambako kuna Mungu wa kweli? Sababu sio kila mahali kuna Mungu katika madhabahu, kuna zingine hazina Mungu. Unatetemeka unapoingia hata chumbani kwako, unajua kabisa unakwenda mbele za uso wa Baba. Ni kweli mbele za, unatetemeka hata mwili wako huko ndani yako unasikia kutetemeka, umejaa hofu ya Mungu. Inatupasa tuwe na tabia hii, tutembee katika hali hiyo. Hiyo inamvuta Mungu, inamfanya Baba yetu Bwana Yesu atukaribie sana, atuhurumie kila wakati, atusikilize kila wakati, kwa sababu tunavikwa tabia ya kwake. Nisome pia Mithali 28, Mithali sura ile ya 28 na mstari ule wa 14. Mithali 28:14, neno la Mungu linasema. Mithali 28:14, tasoma tena neno lake takatifu. Baba yetu lasema, mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara.
Bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara, ila mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote. Mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote. Mwenye kile cha Bwana, mwenye ile tabia ya Yesu Kristo, huyu anaambiwa kwamba anazo heri siku zote, anazo baraka siku zote, amebarikiwa wakati wote, kwa sababu ana kicho cha Bwana, ana ile tabia, anafuata hatua au njia ya Bwana Yesu, hivyo atakuwa na heri siku zote. Lakini ushupavu wa moyo huo unaleta madhara, ni hasara, ni hatari. Ushupavu wa moyo, usiwe na ushupavu katika moyo wako, usiwe na moyo mgumu, kiburi, madharau. Kuna watu wanadharau dharau, unamdharau mtumishi wa Mungu, unadharau neno la Mungu, unadharau ibada, unadharau. Usiwe mtu wa kudharau dharau, usiwe mtu wa kupuuza puuza mambo ya Mungu, yatetemekee. Na nyakati tulizo nazo, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, Mungu atusaidie sana. Sasa mtu yuko kanisani alafu yuko kwenye simu anajibu message au anaangalia vitu vingine kwenye simu wakati ibada inaendelea. Ni ajabu sana. Mbele za Mungu, mbele za Baba tukiingia, inatupasa kila kitu tukiache kinyamaze kimya. Akili na macho yetu, mioyo yetu yote imwelekee yeye peke yake, imwelekee yeye peke yake, na vingine vyote tuviweke kando kwanza, kwa sababu yeye ndiye yote katika vyote. Bwana apewe sifa sana. Yeye ni yote katika vyote. Usijenge mazoea ya kulizoelea neno la Mungu, yaani kwamba kwako ni kitu cha kawaida. Elewa hicho Kiswahili. Usijenge mazoea ya kuona ni kawaida kawaida tu, yaani umelizoea, umelichukulia kama vile tu nguo ambayo umezoea au kama viatu tu, yaani ni kama tu kitu cha kawaida tu. Lichukulie kila saa ni kitu kipya kwako, ni kitu kipya kwako, ni kitu ambacho au ni jambo ambalo unapaswa kuheshimu sana, kuogopa sana na kulisikia na kufanya ile linavyotaka. Kwa hiyo sijenge mazoea, mazoea, mazoea mabaya. Mungu anamtazama mtu wa namna hiyo. Unapolisikia neno lake, sijui unasikiaje moyoni mwako, sijui unasikia nini moyoni mwako. Saa hii umelisikia neno hili, sijajua uko ndani yako, hali yako umesikiaje? Endelea kutamani kwamba kila wakati utafakari, umngojee Bwana, umsikie Bwana, utetemeke mbele zake. Amesema analituma neno lake, nalo litatimiza mapenzi yake yote. Ni kwa yule, ni kwa yule, ni kwa yule, ni kwa yule ambaye ana hofu ya Mungu, ana unyenyekevu mbele za Mungu, anajua hakika uweza wa Baba yangu ni mkuu sana, ambao naweza kufanya kila kitu, lakini maisha yangu yote, kila kitu changu ni Yesu, wala sina kingine, wala sina chochote ambacho naweza kukitegemea au ndio msaada wangu, nguvu yangu, ila neno la Kristo. Ni kwa neema ya Bwana ninafanikiwa, ninakwenda, ninasimama. Ukishagundua hivyo, basi Baba yu karibu sana, anapendezwa na watu wa namna hii. Mkaribie Bwana, mnyenyekee Bwana Yesu, tazame, endelea kutetemeka mbele zake. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, atetemekae asikiapo neno langu, atetemekae asikiapo neno langu. Neno la Mungu sio la mtu. Biblia sio kitabu cha mtu, ni maandiko matakatifu, ni sauti ya Mungu. Ichukulie kwa uzito, ichukulie kwa uzito mno. Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja na wewe, iwe pamoja na sisi. Watu wengi kwa sasa, kwa namna wanavyoenenda kwa habari ya neno la Mungu, Mungu aturehemu sana. Wewe unayesikia na ambaye unaweza kuchukua hatua, chukua hatua. Wewe unayesikia ambaye umesikia, Mungu aendelee kukuwezesha na Roho wake Mtakatifu akuwezeshe. Endelea kuwa na masikio ya ndani kulisikia neno lake. Endelea kuwa mtii, tii agizo la Bwana, tii maelekezo yake. Endelea kumtafuta, anapatikana. Endelea kumngoja, yu karibu kuja. Katika hali yako, katika mazingira yako, yu karibu, hayuko mbali. Yeye ni mwenye nguvu. Endelea kuzitafuta sifa au vigezo vinavyomsababisha Mungu amwangalie mtu, amtazame mtu, ambavyo tumeviona katika Isaya 66 mstari ule wa pili. Bwana akubariki na kukuwezesha, akutunze, akufanikishe, akupe uwezo wake utokao juu, ili uendelee kutembea katika uwezo tunapomalizia mwaka, tunapoenda kuanza mwaka. Ninakutakia sana baraka za Bwana Yesu Kristo na amani ya Yesu Kristo na furaha yake Bwana Yesu ikujaze moyo wako na fikira zako, akuneemeshe kwa uweza wake mkuu, akutazamishe kuziona nguvu zake na njia ya kwake, akusaidie, akubariki, akutumie na malaika wake sasa watembee nawe uweze kupita hapo ambako panatisha. Nguvu zake mwenye uweza wote na zikufunike sasa na siku zote. Amani ya Bwana Yesu ikae pamoja nawe. Ona kicheko na furaha ya Bwana katika jina la Yesu. Moyo wako ujae kutetemeka mbele za Yesu. Moyo wako ujae furaha na kiu ya kumtafuta kila asubuhi na jioni, kila mchana, kila usiku, kila saa, kila wakati. Utafakari. Endelea kuitumia simu yako kwa mambo mazuri. Endelea kutumia maisha yako kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Endelea kutumia fedha zako kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Kila kitu ulicho nacho ukijua ya kwamba umepewa na Baba, umepewa na Jehova aliye juu. Anaweza yote, anajua yote, anaona yote, anaweza kuponya, anaweza kuokoa. Yeye ni Baba wa huruma na rehema, amejaa neema, amejaa fadhili, amejaa uweza. Ni Mungu aliye na kila kitu. Jina lake litukuzwe, na maisha yako yawe baraka, maisha yako yawe furaha, maisha yako yapate nguvu zake, ili uende katika hizo nguvu, wala usiende katika unyong'onyevu. Katika jina la Yesu Kristo, nenda katika ushujaa na ujasiri, katika unyenyekevu, katika utii, katika kumpenda Yesu. Bwana akubariki, akutunze, akuwezeshe kwa jina la Yesu. Bwana amkemee shetani ambaye anakuzongazonga akileta wasiwasi na mashaka, kiburi, au akileta chochote kilicho ovu. Kwa jina la Yesu akemewe huyo shetani, nami nasema namkemea kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako na mahali pako paendelee kuchanua na kung'aa kwa utukufu wa jina lake. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, akufanikishe sasa na hata milele na milele. Amina. Ninaanza na maombi haya siku ya leo. Ikiwa wewe unayenisikiliza hujaokoka au uliokoka ukarudi nyuma, ninaomba unifuatishe sala hii urudi kwenye wokovu. Saa ya wokovu ni sasa, muda uliokubalika ni sasa. Bwana yuko tayari fanya jambo kwako. Uko tayari nikuongoze sala ya toba? Fuatisha sala hii kabla tujaingia kwenye maombi mengine, kuombea wengine katika mahitaji mbalimbali. Sema pamoja nami: asante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa uaminifu wako na kwa wema wako. Asante kwa kunifilia msalabani. Ninaomba hiyo damu yako Yesu ikafute dhambi zangu zote, ukaniondolea hatia na hukumu zote. Naomba ukaniandike kwenye kitabu cha uzima, ukanifute kwenye kitabu cha hukumu. Na mkataa shetani na mambo yake yote. Nimeamua na kukubali sasa Yesu uwe Bwana na Mwokozi na mtawala wa maisha yangu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ingia ndani yangu, unisaidie sasa na siku zote, kwa jina la Yesu Naomba nuru yako Bwana Yesu, nisikae gizani tena, nisitembee na giza tena, bali nitembee na nuru yako kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Bwana akufunike kwa nguvu zake na kwa Roho wake. Umeokoka katika jina la Yesu Kristo. Ishi maisha matakatifu, endelea kutafuta watumishi waaminifu wenye neno la Bwana, wenye Roho wa Bwana, watakaoendelea kukufundisha na kukuelekeza njia ya wokovu. Tuendelee na maombi sasa kwa jina lake Yesu Kristo. Baba wa rehema, tunakushukuru kwa neno lako. Asante Mwokozi, asante Jehova. Ninaomba uendelee kutujalia neema yako na nguvu zako na uweza wako kwa ajili ya kutetemeka mbele zako, kulishika neno lako, kukutafuta wewe katika maisha yetu haya yote. Baba, ziko nguvu nyingi zinazoshindana na kupingamana. Yako mapingamizi makubwa ambayo adui ameachilia yakiwa na lengo la kutuzuia tusikuabudu, tusione kwako ule utukufu na kutetemeka na kukaa na kutafuta mapenzi yako. Nami nazivunja kazi zote za Ibilisi kwa jina la Yesu Kristo, ambayo zinaleta upingamizi mbele ya vijana, mbele ya wazee, mbele ya wanawake na wanaume na watoto, katika jina la Yesu Kristo. Navunja hizo nguvu na hizo kazi za giza za kuzimu zinazotembea ukonoko zikisumbua mawazo na fikira za watu wako. Katika jina la Yesu wa Nazareti, ninaamuru nguvu zake na mipango yake kuvunjika, kubomoka, kuharibika na kutoweka kabisa. Yesu wa Nazareti, Baba Bwana wa utukufu, ninaomba nguvu zako mwenye nguvu zikatawale na kumiliki juu ya watoto wako, juu ya watakatifu wako, watumishi wako, katika kanisa lako, katika taifa letu la Tanzania. Tunaomba uweza wako wakajae watu wanyenyekevu, watu watiifu, watu wanaopenda neno la Mungu. Baba, hata watawala katika dunia hii, katika taifa letu, wakatetemeke mbele zako ili watende haki, wajue kwamba kwa uweza wako dunia imekaa, Tanzania imewekwa kwa mkono wako. Wewe ndio uliyeviumba vyote, basi tukanyenyekee na kutetemeka mbele zako, kwa sababu wewe ndio utupaye vitu vyote, wewe ndio uliye na yote, umejaa yote. Mungu, Mungu wa rehema, Mungu, Mungu wa upendo, Baba, Baba wa utukufu, kwa jina la Yesu Kristo naikemea ile roho ya giza nayozunguka zunguka, nayotafuta tafuta namna ya kudanganya, namna ya kuharibu, namna ya kuleta hofu na mashaka na udanganyifu juu ya wakuaminio au wanaokutafuta. Na mkemea huyo roho mharibifu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako Roho neema zikatutawalie, zikatuwezeshe. Ninaomba e Bwana katika jina la Yesu, na ninaomba yule ambaye ana udhaifu katika mwili apokee uzima, apokee afya, apokee nguvu zako Roho Mtakatifu, ajazwe kwa jina la Yesu afya tele kwa jina la Yesu. Nguvu zozote, roho zozote, mauti na kila cha shetani na kipiga kiharibike kwa jina la Yesu, na kivunja katika jina la Yesu Kristo. Moto ulao pite kwenye miguu, kwenye tumbo, kwenye kichwa, kila mahali palipojificha ugonjwa, kwenye mapafu, kwenye figo, kwenye kongosho, kila mahali, mahali pa mwili wako pawe uzima, pawe uzima. Nuru ikuangazie, fikra zako ziangaziwe nuru ya Bwana Yesu, ziendelee kujua na kuona ukuu na uweza wa Mungu Baba na kutetemeka mbele zake na kukaa kwa unyenyekevu na kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zake aliye Jehova Bwana zikufunike na nyumba yako yote na malango yako yote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana mwenye uweza aachilie kutoka mbinguni uweza wake na nguvu zake ziendelee kupita hapo zikitenda mambo makuu, mambo ya miujiza, mambo yaliyojaa utukufu katika jina la Yesu. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda katika jina la Yesu. Endelea kumpenda, endelea kumtafuta, endelea kumpenda, endelea kumtafuta. Anapatikana, yupo karibu. Asante Bwana kwa uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Roho wako atujaze na uweza wako utuvute tena, upendo wako utuvute tena, utuvute kwa kamba yako ya upendo, tuwezeshe kukaa karibu, karibu, karibu zaidi kwa uweza mkuu na kwa utukufu mkuu. Baba, litukuzwe jina lako, litukuzwe sasa na milele na milele na milele, kwa Yesu Kristo Bwana. Amen, amen, amen. Barikiwa katika jina la Yesu. Endelea kusonga mbele kwa utukufu wa jina lake. Neema ya Bwana Yesu Kristo ya pamoja na wewe. Endelea kumkaribia Bwana naye atakukaribia.
Kumbuka kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel kama hujafanya hivyo, kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Endelea kuwa muombaji, endelea kusoma neno la Mungu, endelea kutafuta kuisikia sauti ya Mungu. Barikiwa na Yesu Kristo. Karibu sana. Tutaendelea tena wakati mwingine kwa utukufu wa Bwana Yesu, kwa neema yake yeye aliye mkuu. Amen.